Niko katika jimu hapa Tanzanite Park ambako nimekuja kukutana na baadhi ya watu ambao wanafanya mazoezi hapa, lakini pia wanatengeneza misuli ya mwili, lakini wanatengeneza mili kama ambavyo unamuona brother yangu hapa. Lakini kwa asilimia kubwa kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa sana kuhusiana na kitu kinaitwa utumiaji wa poda, kwamba ili utengeneze mwili vizuri ni lazima kuna baadhi ya watu wanatumia poda ili kutengeneza mwili huo, licha ya kwamba pia kumekuwa na maneno kadhaa kadhaa juu ya madhara ya utumiaji wa poda hiyo. Sasa nimekutana na mwanamazoezi hapa, tutazungumza machache kuhusiana na hiki. Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu kwa majina kabisa, ni nani?
Yes, kwa majina mimi naitwa George Mtusafi, ni Mr. Tanzania 2019. Nafanya bodybuilding na misuli ni part ya maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Wewe ni Mr. Tanzania 2019, mwaka 2019. Okay, hongera sana. Ulianza kufanya mazoezi lini na kwa nini ili kusukuma kuanza kufanya mazoezi?
Alright. Nimeanza kufanya mazoezi na miaka 7 mpaka saizi. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nifanye mazoezi kwa sababu kupenda mionekano. Yani the way nilivyokuwa na looking mwanzo na the way nilivyo saizi ni two different things. Yani ni vitu viwili tofauti. Unaona? Yeah, so I love workout. I love workout na imenipush mimi namna moja au nyingine kwenda sehemu moja kwenda nyingine. Yani nothing to something. Yeah, yani
Ukiwa kama kijana, yamekufaidisha vipi mpaka hivi sasa licha tu ya kwamba umetengeneza mwili wako?
Okay. Cha kwanza nina duka la supplement ambayo ndo hii, na vile vile nauza nguo za kike za mazoezi, vile vile na kiume za mazoezi. Yeah, that's it. Yeah.
Kumekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusiana na utumiaji wa poda kwenye mazoezi. Hii ikoje? Unaweza ukatufahamisha vipi?
Supplement ambayo kwa Kiingereza tunasema pre-workout, hii ni kabla ya mazoezi. Inaongeza nguvu na vile vile inakupa hamu ya kufanya mazoezi. Kuna mtu mwingine anashindwa kufanya mazoezi hivi hivi, yani ana uchovu, aidha ana stress, lakini akinywa hii inampa focus, vile vile inamuongeza na nguvu. Ili unaona hapo alivyoandika energy, strength and pump. Yani nguvu, uwezo, uelewa na focus na pump ya misuli. Yani misuli inakuwa inatoka kwa haraka kuliko hivi hivi unafanya mazoezi, mwisho wa siku unakomaa. Umeona? So hii ni muhimu sana. Watu walikuwa hawajaielewa, hawajaitambua kwamba hii ina umuhimu katika kufanyaji mazoezi.
Na kwa nini mtu asifanye hivi hivi? Ikishatoka kwa haraka, ikitokea akaacha kutumia inakuwaje?
Haina side effect yoyote, hata kama mtu akiamua kuacha au akiendelea nayo. Inachokifanya yenyewe ni kitu ambacho kinakupush wewe kwenda namna moja ama nyingine. Kuna matunda mengine hatujawahi kula sisi hapa WTZ, kuna vitu vingine hatujawahi kabisa kula. Ila humu kumetengenezwa na vitu vingi. Kuna matunda ambayo yametoka huko USA, yametoka wapi, yamechanganywa humu. Kuna vitu ambavyo vimechanganywa humu, ukinywa unakuwa uko kwenye levels ambazo unazihitaji.
Dhana ile ambayo tulikuwa tukiisikia ni potofu.
Yaani kwamba
Utumiaji wa poda hii ni potofu.
Hapana. Ile kizamani zamani watu wanasema poda ni mbaya, zina side effect, lakini hii ni digitali. Kama kitu hujakielewa, ingia Google, nenda andika pale side effect of supplement fulani fulani fulani, utajua. Zingine zitakuandikia non, zingine zitakwambia inasababisha hiki, inasababisha hiki. Sasa kitu ukishakielewa side effect zake, kukitumia inakuwa ni rahisi. Yeah, so
Sawa sawa. Watu wengi wanasema watu wanaojikita sana gym kufanya mazoezi ni kwamba hawana kazi za kufanya, lakini pia hawana yani ni wale ambao ni wanahitaji mtelemko wa kimaisha.
Ili kwako nalizungumziaje?
Unaweza ukasema Mario, sio? Unajua kila binadamu anaweza akafanya kitu chake anachokipenda. Na passion ya mtu always matter. Yaani kwamba mimi hata wewe useme vipi, mimi napenda kitu fulani ndaenda tu. Hata utanikataza vipi, lakini mwisho wa siku ndaamka ndaenda, ambacho ndo gym. Na gym si kwamba kila mtu anakuwa kama hao walivyosemekana, kwamba wengine wanakuwa wanapenda slope, wengine always wanaweza kaa hata ma gays or what, you know? Yeah, lakini hii ni kama passion. Hii ni kama mtu tu anapenda kitu fulani na anaenda anakifanya. Yeah, so ukisema mtelemko, ukisema nini, those is none of my business. Mimi ninachoangalia ni kwamba napenda kitu fulani, naenda nafanya.
Inaweza kutumika kwa watu ambao wana miili mikubwa na wanahitaji kupunguza mwili.
Supplement zipo mbalimbali, kuna diet.
Mfano, kuna watu wana tumbo kubwa na nini, anataka tumbo lipungue.
Okay, sasa watu kama hao wanaweza wakatumia protini au product tofauti na hii hapa. Yeah, product tofauti na hii kuna Lipo 6. Lipo 6 yenyewe ni kuna jeli na vidonge. Hiyo jeli unapaka tumboni, kama unataka tumbo lako liishe, unafanya mazoezi, then ukisha sweat unapaka tumboni. Hiyo vidonge unakunywa baada ya kufanya mazoezi siku yako nzima, usiku unavyolala ndo unakunywa. Inakuongeza wewe hapo asubuhi yake inakufanya wewe uwe tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Kwamba kuna ngozi, kuna mafuta, afu kuna nyama, kuna mfupa. Sasa yenyewe ile ukienda ukinywa inaenda kuyeyusha yale mafuta yako. Na hiyo jeli ambayo unaipaka inaenda inaingia, inaenda kuyeyusha yale mafuta yako. Aha. Na inafuatana na mtu diet yake ikoje. Unaona? Diet ndo kila kitu. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya mazoezi ndani hata miezi 5, miezi 6 ukamkuta yuko vile vile. Kwa sababu gani? Hajui ale nini. Anaweza akaa tu anafanya mazoezi mazuri vizuri kabisa, anaenda nyumbani anakula vitu vya kumfanya yeye anenepe tu peke yake. Yaani asipate cutting yoyote wala muscle yoyote, inamfanya tu anenepe. Sasa hiyo hapo na pia ni mbaya sana. Kwa ushauri wangu ni kwamba msikilize mwalimu wako anavyokuambia na muulize diet gani mimi nile asubuhi mpaka jioni. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Mazoezi gani nifanye ili nipate hiki, nipate hiki. Yeah, so that's all. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.